Karibuni.
Asante.
Karibuni sana, niko na kina Debora wawili, niko na Salma, niko na Hidaya. Karibuni Wadada Center.
Asante.
Mmeamua kuja kwenye fursa, si ndio?
Ndio.
Ehe, karibuni sana na mmekuja sehemu sahihi ya mtoto wa kike, msichana, nyewe bado wadogo, kujipambania. Mmefanya jambo zuri sana. Bado kwenye mila zetu wadada kama nyie wengi wako mtaani huko, wanaendelea na ule utamaduni wa udangaji indirect. Yani unajua kuna kule kudanga kwenda kujipanga barabarani, lakini kuna kule kudanga yani uko nyumbani unajua niko kwetu, sawa, lakini una vitu vizuri vizuri ambavyo hata wazazi wako hawakupi. Njia gani unatumia? Kuna jamaa anakuwezesha, we unampa mwili wako, yeye anakuwezesha, si ndio?
Ndio.
Hizo sio njia ambazo Mungu wetu anatuelekeza kuzitumia. Ni njia ambazo kwenye jamii zetu tunaziona kama za kawaida, lakini zimewapelekea wanawake wengi wamebaki kwenye umaskini, kwa sababu anasema sio sustainable, yani sio njia ya uhakika ya kujenga maisha yako kiuchumi, kimaendeleo kama mwanamke, sawa eh? Kwa hiyo na unapokuwa katika umri kama wa kwenu, mimi wakati naanza kazi za nyumbani nilikuwa nafikiri mdogo kuliko hata nyie, kwa sababu nilikuwa nimemaliza darasa la 7 na miaka 15 nikaanza kazi. Kwa hiyo toka wakati huo hakuna hata kipindi kimoja nimewahi kurudi kwetu nikasema nimeshindwa kazi, nimeshindwa biashara, narudi nyumbani kijijini. Hakuna. Kwa hiyo nilikuwa nikitoka kwenye kazi hii au biashara hii naingia hii, hivyo hivyo mpaka mnavyoniona hapa nilipofika. Na hiyo maana yake ndio maana mnaona kuna namna yani nimekomaa, si ndio eh? Sio tu kiumri, ndio umri wangu umesogea, lakini pia kifikra, kiufahamu, kimaarifa, kimaendeleo niko vizuri, si mnaniona eh? Kwa sababu nilianza mapema kujijenga.
Ndio.
Kwa hiyo nataka kusema ni kwamba umefanya uamuzi mzuri kusema badala mimi nikae mtaani niendelee na hizi shughuli za udangaji, sawa, niende nikatafute kazi halali, kazi ya heshima. Kazi yoyote ambayo ni halali ni kazi ya heshima, sawa, ambayo mimi nitaitumia kutafuta mtaji.
Ndio.
Kwa hiyo mama yako hajawahi kukusema?
Asante.
Umewahi eh?
Ndio.
Kwa hiyo hakuna kazi ambayo haina changamoto, na wewe unavyokuja hapa katika umri huo kuna vitu vingi huvijui. Lazima ujifunze, lazima ukubali kufundishwa, kuelekezwa. Kwa hiyo unapokuwa kazini au hata kwenye biashara, yani lazima ukubali kupokea feedback unazopewa. Hapa kuna kitu hujafanya sawa, hapa kuna kitu hakijaenda sawa, uwe tayari kujifunza. Na hao ndio aina ya wadada mimi nataka kufanya nao kazi. Lakini kama wewe umelelewa huko, labda unaamini hizi kazi zina manyanyaso, yeah? Yani ni afadhali uondoke mapema, maana tutasumbuana. Hizi kazi hazina changamoto za kazi, kazi zote zina changamoto, na changamoto za kazini kwamba kwanza wadada mnakuja mkiwa ujuzi wenu bado ni mdogo sana. Kwa hiyo lazima bosi wako kuna namna mtakuwa mnapishana. Na wewe kwa kuwa umeenda kuhudumia pale, lazima umsikilize, akuelekeze nini unachotakiwa kufanya kwa usahihi. Sasa pale sisi hatuiti ni unyanyasaji, tunaita kwanza ni shule. Wewe umeenda shule kufundishwa maisha, kujifunza kazi, na mwisho wa mwezi unalipwa. Shule zote unalipa we ada ili ufundishwe. Lakini hapa sisi tunaiangalia hii kama shule na bado unafanya nini? Unalipwa. Sasa ukianza kuleta tabia zako hizo za ajabu ajabu za kusema mimi nanyanyaswa, unyanyasaji na ukatili ni endapo unapigwa kazini au unatukanwa matusi, lakini sio maelekezo ya kazi. Unasema bosi anagubu. Sio kwamba anagubu, ni kwamba wewe kiwango chako cha utendaji wa kazi bado ni kidogo. Unatakiwa ujiboreshe, upokee hizo feedback, ujiboreshe. Sio kusema bosi anagubu. Hapa kwetu hatuna hiyo culture. Ukianza kutuambia bosi anagubu, yani wewe ujielewe, ujitambue na hutakiwi kuwa kwenye mradi. Tunaelewana?
Ndio.
Haya, kama tumesomana sasa tunakwenda kujuana, umetokea wapi, nini kimekuleta hapa, sawa eh?
Ndio.
Ehe, na zaidi sana huko unakokwenda unaenda kufanya nini? Utuambie baba, maana bosi wako naye utakuta anatusikiliza, kwa sababu mabosi wetu nao wanatufuatilia, wanaangalia kitu gani tunaongea na nyinyi.
Ndio.
Nyie wenyewe mnavyokuja hapa mnajieleza vipi?
Ndio.
Sawa. Haya, kwa hiyo ndo tunakuelekea huko. Karibuni sana.
Asante.